Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la 15, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 38 aya ya kwanza hadi ya 8 na aya 21 hadi ya 22, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 8. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili lilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato, wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke, na Mafarisayo walipoona walimwambia, "Tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato." Akawaambia, "Hamkusoma alivyotenda Daudi yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya onyesho, ambayo si halali kwake kuila, wala kwa wale wenziwe, ila kwa makuhani peke yao? Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia? Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingaliwalaumu wasio na hatia, kwa sababu Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu wapendwa, karibuni katika tafakari ya siku ya leo. Tuongozwe na wazo kuu lisemalo, nataka rehema na wala si sadaka. Tuanze kwa kufahamu tofauti iliyopo kati ya rehema na neema. Rehema ni kuondolewa yale unayostahili na neema ni kupewa yale usiyostahili. Kuondolewa yale unayostahili maana yake nini? Kwa kitendo cha mwanadamu kutenda dhambi, maana yake ni amekuwa mkaidi na amekosa utii kwa Mwenyezi Mungu, na hivyo anastahili adhabu. Dhambi ni kuvunja kwa makusudi amri ya Mungu au ya kanisa, na kwa kutenda dhambi maana yake huyu mtu amejishikamanisha na shetani na amemwacha Mungu. Adhabu yake ni kutupwa motoni na kwenda kukaa pamoja na shetani na kufurahia utawala wa shetani. Lakini kwa huruma za Mungu, yeye hutukirimia rehema ili sisi tuendelee kuwa wale wapendwa wake na tusiende kutupwa katika moto wa shetani. Kuna aina mbili za rehema. Kuna rehema kamili na rehema isiyo kamili. Rehema kamili, yani plenary indulgence, hii inapatikana katika mambo manne. Jambo la kwanza, kunuia kutoka moyoni, kuachana na dhambi na mazingira ya dhambi hata iwe dhambi ndogo. Jambo la pili ni kuungama dhambi. Jambo la tatu ni kupokea komunyo takatifu, na jambo la nne ni kusali kwa nia za Baba Mtakatifu. Mtu anapopata rehema kamili, maana yake anaondolewa adhabu za muda mfupi na adhabu za muda mrefu, za hapa duniani na za baada ya maisha ya hapa duniani, yaani toharani. Lakini ndugu wapendwa, ni vema ukamfata padre ili akuelekeze vizuri zaidi namna gani unaweza ukapata rehema kamili katika mazingira yako, kama ni kwa kutembelea kituo cha hija na kadhalika. Inapotokea mtu amefanya haya mambo ili apate rehema kamili, lakini hajayafanya katika ufanisi wake, yule mtu anapata rehema pungufu. Na kikawaida rehema kamili inashauriwa mtu afanye kwa ajili yake mwenyewe ama afanye kwa ajili ya marehemu wa toharani. Unapofanya kwa ajili ya marehemu wa toharani, maana yake unatimiza mastahili haya yote ya kupata rehema kamili, lakini badala ya kuipata wewe, unamwambia Bwana Mungu mastahili haya yakamfae labda ni mzazi, baba, ni mama au ndugu wa familia, ama yeyote unaotaka umtoe toharani, na yeye anafutiwa yote na kwenda mbinguni moja kwa moja. Inategemea na jinsi gani umefanya mastahili haya kwa ufanisi. Na mtu anaposhindwa kupata rehema kamili, basi anapata rehema pungufu ambayo itamsaidia. Kuna sala mbalimbali katika vitabu mbalimbali ambavyo huelezea kwamba mtu akisali sala hii na akifanya jambo hili, kama ni kukomunika, atapata rehema ya siku 300, rehema ya siku kadhaa na kadhalika na kadhalika. Tukirudi katika jambo la neema, ni kupewa yale usiyostahili. Mathalan, kwa mama yetu Bikira Maria, yeye ni mwanadamu, lakini kwa kupewa bahati ya kumzaa Mungu Ni alipewa yale ambayo mwanadamu hastahili. Ndio maana malaika Gabrieli anapoenda kumsalimia anamwambia, salamu Maria, umejaa neema, kuonesha kwamba amepewa yale asiyostahili na yamejaa na yamefurika. Ndio maana huwa tunaalikwa daima tumkimbilie Mama Maria, yeye ni muombeaji wa neema zote. Katika neema pia kuna neema za aina mbili. Kuna neema ya utakaso na neema ya msaada. Katika neema ya utakaso hii tunaipata katika sakramenti ya ubatizo, tunapofutiwa yote na kutakaswa na kuwa wapya. Lakini pia tunaipata katika sakramenti ya kitubio, tunapofanya maungamo na kuondolewa yale madhambi yetu na hivyo kufanywa tena marafiki wa Mungu na watoto wapendwa wa Mwenyezi Mungu. Lakini neema ya msaada hii pia Mungu anatukirimia kutokana na yetu kuamua kutukirimu ili tuzidi kupiga hatua kumwelekea yeye, ama labda tulifanya jambo kama ni matendo ya huruma ama ni ukarimu ama tu yeye mwenyewe kuamua kutukirimia pasipo hata sisi kufanya jambo lolote. Huo ulikuwa ni utangulizi. Sasa turudi katika somo la tafakari ya siku ya leo. Tupo katika Injili ya Mathayo sura ya 12, ambapo tumemaliza sura ya 11, ambapo Yesu alikuwa anatoa heri na ole kwa miji iliyofanyika miujiza yake, lakini hawakutubu wala hawakugeuka, kama vile Galilaya na Kapernaumu. Na leo tunapoendelea na sura ya 12, katika hii sura tunamwona Yesu akiwa na mamlaka. Kama leo tunamwona Yesu ni Bwana wa Sabato, kesho Yesu ataonyeshwa kama ni mtumishi wa Yahwe, mtumishi wa Bwana, mtumishi mtii, mpole na mnyenyekevu, ambaye tunaalikwa kumuiga ili tuwe watoto wapendwa wa Baba, na kadhalika na kadhalika katika sura hii ya 12. Wapendwa, tuone mambo matatu. Jambo la kwanza, tumeona katika Injili ya siku ya leo wanafunzi wanaona njaa na wanavunja masuke na kuanza kula ngano. Na kitendo hiki maana yake ni wanavuna. Na Mafarisayo wanapoona jambo hili wanamwambia, tazama wanafunzi wako wanafanya lisilo halali siku ya Sabato, maana yake wanavuna. Na kweli Mungu aliwakataza kufanya kazi siku ya Sabato. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura 20, wakati Mungu anawapa amri zile 10, aliwakataza kufanya kazi siku ya Sabato na walipaswa wapumzike na watafakari uumbaji wa Mungu. Lakini baada ya wao kukengeuka na kujitengenezea ndama wa dhahabu na kuanza kumwabudu, Musa anaposhuka kutoka mlimani amebeba mbao zile zilizoandikwa kwa mkono wa Mungu mbele na nyuma, yeye anakasirika na anazivunja zile mbao. Maana yake agano kati ya Mungu na wale watu linavunjika pale. Musa anawaambia, pondeni hiyo ndama mpate unga, na ule unga wanaunywa. Hii ilikuwa ni adhabu kubwa. Baada ya pale Musa anapanda tena mlimani na kuombea msamaha kwa Mungu, na ndipo baadaye katika kitabu cha Kutoka sura 31 na 34 wanaanza kufanya tena upya agano, na pale Mungu anawakumbusha tena akiwaambia, katika kitabu cha Kutoka sura 31 ni aya 14, basi mtaishika siku ya Sabato kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kila mtu atakayetia unajisi hakika yake atauawa, kwa kuwa kila mtu afanyaye kazi katika siku hiyo, nafsi hiyo itakatiliwa mbali na watu wake. Lakini Kristo kwa kuona hayo anaambia, je, hamkusoma lililotokea kwa Daudi alipokula mikate ya onyesho? Ipo kitabu cha kwanza cha Samueli sura 21 aya 2 hadi ya 7, pale baada ya Daudi kumkimbia Sauli aliyekuwa anataka kumuua, na yeye anaenda katika mji wa Nobu kwa Ahimeleki kuhani, na yule baada ya kumpokea na kutetemeka, mbona uko peke yako? Anaambia, mfalme ameniagiza kwa haraka na hakutaka mtu ajue jambo hili, kwa hiyo nimekuja mwenyewe, ila kuna sehemu tutaenda kukutana na wenzangu, nimewaambia watangulie. Anamwambia, nipe mikate mitano au chochote ulicho nacho. Na yule kuhani anamwambia, sina chochote isipokuwa mikate ya onyesho ambayo inaruhusiwa kuliwa na makuhani peke yake, lakini kwenu nyinyi mnaweza mkaila endapo mko safi na hamjakutana na mwanamke. Na Daudi anaambia, hakika mimi na wenzangu tuko safi, kwa sababu wakati wa vita mwanajeshi hakuwa anaruhusiwa kulala na mke wake ama kulala na mwanamke yoyote. Daudi anaipewa ile pale Kuhani anafanya vile kwa sababu ya kuokoa uhai wa huyu mtu. Kwa nini Daudi afe njaa wakati mikate ipo? Ndugu wapendwa, uzito wa jambo hili ni kama vile mtu anakuja na anaingia kanisani, anamwambia padre, naomba ule mkate wa onyesho, yani uliopo katika tabernaklo tunaotumia siku ya kuabudu, naomba nile ule pale kwa sababu nina njaa. Ndio uzito wa jambo hili. Ilikuwa iruhusiwi kuliwa na watu wengine, lakini kuhani Ahimeleki alimpa. Na katika kuendelea kulifafanua hilo, Yesu anasema jifunzeni maana ya maneno haya, nataka rehema na si sadaka, kama ambavyo tumeanza. Ndugu wapendwa, kwa kifupi kuhusiana kwanza na Sabato. Sababu ya kwanza ya Mungu kutaka wanadamu wapumzike katika siku ya Sabato ilikuwa ni kupumzika na kufurahia kumtukuza Mungu na kufurahia uumbaji tuliopewa bure na tulioukuta katika ulimwengu. Mwanadamu ni nani hata yafanywe ni msimamizi wa uumbaji huu wa Mungu? Lakini baada ya kutoka Misri, Sabato inaongezewa lengo jingine kwamba ni kukumbuka Mungu alipotutoa katika utumwa wa Misri na kutuleta katika nchi ya ahadi. Kila mtu anajua Mungu amemtoa wapi, alikuwaje na sasa hivi ukoje. Ni kwa rehema za Mungu na ni kwa huruma za Mungu. Sisi ambao Sabato yetu sasa ni Jumapili, yafaa kama familia kwenda kanisani na kurudi na kushirikishana na kupanga mipango ya namna gani wiki ianze, namna gani kusoma, kutafakari neno la Mungu pamoja, wazazi na watoto, na kuona nini neno la Mungu linatutaka leo. Lakini sio baada ya misa mtu anatoka kwanza hata baraka ifikishe nyumbani, atakuja labda usiku au jioni, anapitia kwenye mikutano, sijui ni ya vikoba, sijui ni vilabuni, sijui ni kwenye kumbi za starehe. Haipaswi. Ile siku ni ya kupumzika. Swala la pili ambalo Yesu analitilia mkazo leo kuhusiana na kula mkate kwa Daudi na wenzake aliokuwa nao ambao haukuruhusiwa kuliwa. Kristo anataka tuelewe kwamba ustawi wa maisha ya mwanadamu ni bora kuliko sheria. Sheria hazipo ili kumkandamiza mwanadamu, ila zipo ili kumnyanyua mwanadamu na kumpa hadhi yake mwanadamu na kumsaidia mwanadamu aishi kwa furaha, kwa haki, uhuru na amani. Ndugu wapendwa, hakuna mtu aliye juu ya sheria. Sote tuko chini ya sheria. Hivyo hakuna uhuru kamili. Na ukitaka kufurahia uhuru zaidi, lazima utaharibu zaidi na hautapata amani, kwa sababu utataka kama ni kuua kila unachokiona, kama ni kumtumia kimwili kila unayemuona, hautapata furaha, na zaidi yake ndo utazidi kujichafua na dhamiri yako itakufa, na baada ya hapo saikolojia yako itakuwa hovyo, hautapata furaha. Lakini kwa utii kwa amri za Mwenyezi Mungu na kuwajali wengine, tunapata furaha, amani na tunashiriki mateso na mahangaiko ya wengine. Hivyo wale ambao ni wasimamizi wa sheria ni mwaliko. Sheria zipo ili zimtetee mwanadamu, lakini sio kutumia sheria ili kuwakandamiza wanadamu. Tujitafakari mara ngapi tumewaumiza wengine kwa kujifanya tunasimamia sheria, lakini huyo aliyevunja sheria ndogo labda ameiba kuku ambaye anasemwa ndiyo mwizi aliyekubuhu. Wewe kiongozi umeiba mamilioni na mamilioni ya watu ambao yangewasaidia hata hao wanaoiba kuku, pengine wangeacha hiyo tabia yao. Wewe unajifanya unatetea sheria, lakini nyuma yake wewe ndiye mvunjaji mkubwa wa sheria. Hatuhalalishi watu kuvunja sheria, lakini tunapowanyoshea vidole wengine kwamba wamevunja sheria, tujitafakari, sisi tuko salama? Na jambo la mwisho ambalo tunaliona leo, Kristo anasema anataka rehema na si sadaka. Neno hili linapatikana katika kitabu cha Nabii Hosea sura ya 6 aya 6. Lakini Nabii Hosea ni nabii aliyekuja kuonyesha upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni upendo usio na mipaka. Ndio maana utume wa Nabii Hosea aliambiwa aende akamuoe kahaba, na alizaa naye watoto, na wale watoto walipewa majina yaliyokuwa na maana. Lakini baadaye kila wakati yule kahaba alipokuwa akimkimbia, Nabii Hosea alikwenda na kumtafuta kwa huzuni, uko wapi mke wangu? Ndio daima mtazamo wa Mungu, daima yupo kwa ajili ya kututafuta sisi. Hata kama inatokea tunamkimbia na kumuona hafai, tunamkinai, lakini daima Mungu anajua anatuwazia mema, anaendelea kututafuta. Wapendwa, tusimkatishe Mungu tamaa wakati bado tunapumua, kwa sababu baada ya kifo ni haki ya Mungu, ila wakati bado tunapumua ni huruma za Mungu. Tutiane moyo, tuombeane, tufurahie kuona mafanikio ya wengine, ustawi wa wengine.
Lakini tusiwe watu wa kuwakatisha tamaa na kutaka mambo yao yashindwe. Hizo ni roho za kishetani ambazo hazimpendezi mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Hivyo tuondoke na wazo kuu kwamba ustawi wa mwanadamu ni bora kuliko sheria. Sheria zipo ili kumwokoa mwanadamu na sio ili kumkandamiza na kumfisha mwanadamu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Festus Maiga, frateri wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Damu ya Yesu yawatuliza akina mama wote wajane. Damu ya Yesu ni damu takatifu, ni damu ya thamani, yenye kutuliza mioyo yetu, twapaswa kuiheshimu. Damu ya Yesu ni damu takatifu, ni damu ya thamani, yenye kutuliza.